Eustace.
On the twins, on the ones and twos.
DJ Smith.
Ndani, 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 ndani.
Spin that back. And it's one more time.
Naona saa. Naona saa.
This is
DJ Eustace.
Naona saa. Kila siku ni zawadi toka Maulana, so haja gani ushike tamaa mama, majaribu ishaoya, yeah.
Step in at the dance and do the shoulder back, shoulder back. Everybody do the shoulder back, shoulder back. Brand new style, we call it shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back. Moonwalk and do the shoulder back, shoulder back. Step in at the dance and do the shoulder back, shoulder back. A new style, we call it shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back.
It was predicted that the day would come again, only this time crazier than the last. A day that would change life as we know it. When there would be wailing and gnashing of teeth. The coming is here.
DJ Smith.
You're terrible.
They call me sugar, they call me daddy. The girls them love me, love me, love me. They call me sugar, they call me daddy. The girls them love me, love me, love me. They call me sugar, they call me daddy. The girls them love me, love me, love me. They call me sugar, they call me daddy. The girls them love me, love me, love me.
DJ Smith. DJ Smith. DJ Smith. DJ Smith. DJ Smith.
Every girl I say fit them, fit them tight. Every girl I say fit them, fit them tight. But you have the pretty way you hold me in up. Me have to ask you how you pretty so. You me a muggle with anywhere me go. You are the prettiest girl inna the dance. If you want, feel me say take off the glove. I must see God send you from up above. Baby, me tell you, me fall in love, girl, wine pon this fat, fat, bumper big, no flap, come climb pon it, just like that. It's like push it, push it up, girl, wine, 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 girl, wine, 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 wine.
DJ Eustace.
The Walking Legend.
The DJ that's on fire.
It's your favorite DJ, DJ Eustace, DJ Eustace,
DJ Eustace, DJ Eustace.
DJ Smith.
Before me, there were many, but after me, there will be none.
DJ Smith.
You're terrible.
Right. Bioscope Pictures presentation and ndugu Special Forces aka Black Sea Lady, title ya movie ukilipenda ni aje? Ni msee na jina Daniel Benhadit ukilipenda Stephen Parija. Mashtari ngukulasani ni aje? Kina Dennis Lavari, Michael Bunata. Safi kabisa. Rieta miongoni pale baba anakuambia ni mwa wengineo. Warieta yote kabisa pale basi ni aje? Ni introduction, utangulizi, mwanzo mwanzo vipi? Tulia tulia kama kawa, hawa ni wana Club Vegas Production, nyuma ya mic ni wako DJ Smith Walana. Rieta. Kumbe mambo namna gani? Hapa ni kwa military base iliyokuwa kumbe ni ya kikosi cha wana Russian. Naamini usiamini, already hapa area zenyewe hizi ni mengi yaliyokuwa kwa sasa hivi yanatendeka. Naamini usiamini, kumbe this time kunacho kikosi cha wana Russian waliokuwa kweli wamejifanya wajanja vile. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe wale washenzi walikuwa na plani na nia this time ni ya kuja kuuza baadhi ya missile warhead ukilipenda. Mambo namna gani? Miongoni mwa waliokuwa kumbe sasa wale wafanyakazi kuna huyu Mwanamke pale kike mtambue na jina Natali. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe Natali alikuanga kwa sasa hivi ye mwenyewe ndiye yuajua haswa yani baadhi ya zile silaha zenye zatoka na zinaingia ndani ndani mara moja. Kumbe alamkulia ni kumaanisha ni kwamba already hapa kunaonekana kuna hitilafu fulani. This time masoja wote kila moja sasa hivi lazima angalioja kukaridho safi kabisa. Kumbe tata kike naveje kumake sure ya kwamba ashaveja kumuita mwanaume atambulikane na jina General Rubov sana sana, naveje kuja kushughulikiana kuja kuangalia hali iko namna gani area zenyewe hizi. Kumbe baada ni ya jenerali naye pale kuja kuingia, sababu yuaelewa chenye kinaendelea This time
Доктор. Это просто неполадки в аварии.
wazi aloja kumkanganya kike na akaja kumuonyesha kuna jambo baya labda pale basi, kumbe kunaonekana kuna hitilafu ya mitambo kidogo, na ile aram mala yoyo na ikaweja yani kupata kunyamaza mara moja. Kumbe jua ni kwamba Natalia aliweja kuelewa vizuri already kweli hapa kuna ufisadi wenye unaendelea chini ya maji, na sana sana kike mwenyewe hahitajiki na akiweja kuja fahamu maneno yenyewe namna gani kidogo. Kuna moja kati ya zenye zilikuwa ni rodi area zenyewe hizi akaja kupata kuna mabuyu hapa, kumbe sasa hivi wanabishana moja kwa moja, makauzi wakaja kuonyeshwa ya kwamba eti pale basi wanaitwa na General Rubov kidogo. Hata nyinyi pia mnaongoza nini hapa? Lakini Natalie mwenyewe pale mipango aliyokuwa nayo kike ni kuja ku make sure ni kwamba ashakuja kujua hili lori na limebeba nini kabisa. Yes, venye alikuwaga yuataraji chunguja already pale kulikuwaga na moja kati ya zilizokuwa ni missile warhead, na kike akawa na habari ya kwamba hawa washenzi wenyewe wako na plani za kuja kupata kuuza ile burungo. Mara moja ilibidi kwa sasa hivi naweje kupata kumwendea aliyekuwa boyfriend yake hapo awali, ingawa ni kwamba kumbe wa sasa hivi wanafanya kazi tofauti. This time lazima waangalie kutafuta usaidizi kwingine, kwa sababu ni kwamba already kulingana venye mambo sasa hapa venye yanaonekana brother, yataweja kubaki kuwa mabaya. Asante sana. Mara hiyo hiyo kumbe baada ni ya Morio naye pale basi kuja kupatiwa ripoti, alioja kuonelea kuna ringine lazima angaliweja kumfahamisha aliyekuwa juu yake sasa yule General Rubov. Zaidi ni waweje ku make sure ya kwamba this time washaweja kumzima Rubov kabla aweje kupata kuiuza ile missile warhead upande wa pili. Najua ni enzi na nyakati vita kati pale basi kumbe ya wana Russia na wana Chechnya zilikuwaga zimebaba nale vilivyo.
Ты правильно сделала, что позвонила мне.
Riet Jenerali alioja kusema yenyewe kiki amefanya jambo la maana kuja kupata kumpigia simu, na ukweli wa mambo ni kwamba this time ataweja kulituma gari lake yeye mwenyewe binafsi lije liweje kumchukua kike, haswa sababu ashaweja kuelewa kike mwenyewe pale Natri na yuko tambani. Mara hiyo hiyo kumbe this time alioja kuongoja dinga lake, lakini kumbe already pale Rubov na genge lake tayari washenzi walikuwa na habari supu mwenyewe ashaweja kupata kufahamu kuna siri yenye inaendelea kule kwa lile kambi, na wako na zao mipango. Mipango namna gani brother? Tizama, kabla kike aweje kuingia kule kwa lile dinga lake bufo, yani lile lake Kanor, mambo already ni mabaya kidogo.
Радиоактивного облучения.
Ilisemekana eti wanyina mwenyewe kwa sasa hivi manzena aweje kuingia kule kwa lile Nissan zaidi katekwa nyara ghafla na kamtia hapa maskini pale amehandwa iko nini right liwe liwaro roli yani pale basi kumbe ni aje ni soli shachomoka kumbe jamana mwakiguira mutumia atia haraka haraka tata vuta ni kuvute ni kiduati ino ndiye daikaga kakando right wololo kamze amesikishwa ni kwamba kumbe sasa hivi ni aje amefatana na lile yani lile niso haswa sana sana kumbe cheki majagiri na wao walichukua tuktuk faster faster alala vuta ni kuvute upande wa pili kule mtaani mambo namna gani maskini pale kumbe muuzaji wa kibanda na shangaa ina inywele ki ndio kula wira wase wase hapa siku nzuri na kueleza kirede raia wanashangaa kwani kuendaje hapa wolololololo makosa wasa wa tuktuk kando wenzetu vile vile kando. Oi maskini mzai namna gani? Chunga majangili hawacheki na wewe. Ai, watakuangamiza hawa wajiga maga igokua na mudu karudo wa lipua pale basi lile dinga, kumaanisha ni kwamba maskini kike wetu, amini usiamini, hana mtu mwenye kwa sasa hivi anaweza akapata kumtetea brother. Lo, ni kubaya. BNN World News. Nakojua ni kwamba kumbe wa sasa hivi nikakuambia side za Moscow nigedhana wakati kumbe sasa vita ilikuwaga imechacha zaidi kati ya wana Chechnya na wana Russian. Na amini usiamini already wana CIA pale basi waliweja kuwa wapata kuingililia area na zaidi ya sana jua ni kwamba kumbe already pale kulikuwaga ni kubaya, sababu gegera kikosi cha wana Chechnya kilikuwaga kimewababa pale basi ma operative fulani waliokuwa ni wa kikosi cha wana CIA. Jambo na lenye na bamo kumbe wa sasa hivi wana Amerika jua ni kwamba kumbe this time hawakuja kuwa wanapendezwa naro, sababu ni kwamba hawa wajiga wenyewe hawajui kesho na hawajui kutabua kazi. Wakipata yeyote maskini pale akiwa ni mwana Amerika wafikiria ni mwana CIA na wanamwangamiza.
Independence.
Wait a minute, something's happening. Zoom in close.
Riet gidhana wakati wenyewe kumbe kuna basi lenye lilikuwa lasemekana already hapa kuna wachache walikuwa wametekwa nyara. Safi kabisa, kumbe mwenzetu pale Mr. Riking, yani Likiana Daniel Bernhardt mwenyewe alioja kuingia this time pale akidai ye mwenyewe ni mwanaripota wakiwa na mwenzake Mr. Cameraman.
Whatever your message is, we guarantee America will see and hear it loud and clear. What do you say?
Давай, мы из CBN, мы хотим заснять на камеру. Вы не против? Мы можем зайти, э? Окей?
Right. Kauzi kumbe sasa hivi aliweza kudanganywa na akaweza kuonyeshwa vizuri ni kwamba sisi wenyewe kabisa pale ile message yenu mnataka ndio iweje kuwafikia wana Amerika, itaweza kuwafikia kwa njia moja safi na maridadi. Safi. Ni wana Chechnya nikakwambia already kweli ni kikosi cha makauzi hapa. Kumbe amini usiamini, hapa ndio kulikuwa na moja miongoni mwa wana spy zaidi ya sana alikuwa ni mwanamke. Maskini kike mwenyewe kwa sasa hana bahati.
The message.
Right. Mwenzetu kumbe kawaida Jack pale basi wajifanye yeye mwenyewe ni moja miongoni mwa wale wanaripota, na jamani, mara na wakati wake wa kwanza pale atakuja kushika video kamera. Kwa sasa
Going to be all fight.
Rieta na majangili wenyewe wanadai ni kwamba sisi tutapigana, Wanaamerika watatutambua, sisi hatucheki na wao.
Now,
Kwanza wa maspai wanatumatuma, ngoja tutawamada tu raif raif cheki. Na kumbe una habari mwenzetu akaja kuuliza ya kwamba kama kwamba huyu mwanamke yuwafaa aje kuuawa sasa hivi.
can I get a picture of it?
Right, can I get a picture of it? Hata kama una mada umade sasa tukijiangalilia raif raif.
I can't.
Cheki mambo.
You're going to do it anyway.
Right, you are going to do it anyway. Pole sana muue kama sasa tunaangalia ndio kabisa pale ndio dunia iweje kuogopa. Right. Getaru kuweja kusikia vile eti ni kwamba kumbe ataweza kupata sifa, aliweja kuona yenyewe hilo, yani hiyo ni plani moja maridadi.
Okay.
Eh, ni guo.
Crack, crack,
Right basi. Na mwenzetu kabidi ati this time na weje kuchukua nini?
Start with a
Kamera waishe, pole sana mami.
statement.
Yes, habari ni habari na ni lazima pale ifike exactly venye inahitajika.
Okay?
Yes, ongea kidogo alafu fyatua nyang'au. Imagine.
Sorry.
Sorry.
But the news is the news.
Yes, news is news. Niĩ ndĩ wĩra. Wololo makosa. Lakini kumbe ni aje maskini wanachechi ni wasiwe na habari ya kwamba wenzetu walikuwa pale, basi hawa ndio wale wa Diangara wana Secret Service ukilipenda gafa. Ngoja ngoja kidogo ni hebu nibambie hapa buda boss ni kuonyeshe. Oi, maskini pale basi kumbe machizi waya huyo pato wadaga, kisha wengine pale basi pato wa marile mbuzi ndio waga tutaki. Halo halo, safi safi, majagiri pale basi kumbe kando kando we na wewe urahaigua atia? Ah, mimi nimekaokota swafi, lakini bahati ya Maulana already kumbe yule kike kidosho mwenyewe na amepata kuokolewa. Warrior. Hiyo ndio job ya wenzetu swafi kabisa. Kumbe jua ni kwamba Mori alikuanga kwa kikosi cha wana yani Special Forces, na kumbe sasa hivi ukaweja kucheki ni mwana freelance wanga yuachukulia zile job zenye ni diangara diangara, na sana sana already hapa side za Moscow based, na kuambia kweli sasa hivi amegwaywa na ameeleweka vilivyo. Warrior mara hiyo hiyo, kumbe this time already ni aje weje kupata kujipa shughuli. Kumbe kidhana wakati wenyewe ule elewani kwamba kumbe kuna noma zaidi ya sana, jua ni kwamba kuna huyu kike na jina Natalia aliweza kubambwa na supu mwenyewe.
Yeah.
Kumbe this time elewa ni kwamba kumbe this time akiweza kuachwa mikononi pale mwake General Rubov na kikosi chake, kike mwenyewe na atapata kuangamizwa. Wasana wakati wenyewe chunguja hapa kuna makauzi wenyewe walikuanga sana sana wanasororana na mwenzetu wazi wazi wasana wakati wenyewe. Kumbe kuna huyu mwanaume atabulikana pale basi na jina Ivan mwenye aliweza kududa area zenyewe hizi.
All right.
Alright. Iko nini? Mori hapa kumbe sasa kuingia kwa gari lake aloja kupata already pale basi kuna kauzi mwenye this time pale basi anabishana na yeye, lakini kumbe si kwa muda mrefu, anamjua vizuri huyu chizi manze pale hawatabishana ghafla. Nake turagianira mundu.
It's gonna be very dangerous.
But not as dangerous as riding a bus these days.
Hey, Ivan, what the hell are you doing in Moscow?
Right, Ivan, mbona nini unafanya hapa Moscow manze pale katikati ya gari langu buda?
That's what I
Lakini kuna noma sababu ni kwamba kumbe Ivan mwenyewe ndiye alikuwa pale amepatiwa kazi na kikosi pale kilichokuwa ni cha wana KGB ukilipenda zaidi, na sana sana akaja kumuonyesha mwenzetu ya kwamba kunao hawa washenzi wenye wako na mipango ya kuja kuuzia wana Chechnya, ama already kunayo moja kati ya missile warhead yenye imeperebwa toka upande wa pili pale kwa base fulani. Noma ni kwamba maskini pale kumbe this time Ivan mwenyewe sasa hivi na yuwahitaji kikosi cha wana CIA na kije kiweje kupata kuwasaidia. Sababu ni kwamba kumbe already kweli kulingana na wana polisi hapa saidi pale basi za Russia, ufisadi umejaa ndani yake, hakuna karau mwenye kwa sasa hivi na yuaminika kwa ile kazi. Lololo, jukumu sasa kumbe ni kwa mwenzetu
took it down.
Out.
Haisulu basi kwa sasa hivi na weje kuongea na masupiria wake, at least waweje kwenda kumtoa kike pahali na penye yuko kule kwa lile jela upande wa pili kule sasa kwa lile kambi la kile kikosi.
Cha wale makauzi.
Tell you what.
Kaumane vipi?
Flying
Safi kabisa mwenzetu alioja kudai ni kwamba kumbe hapo kesho elekea side za US ni kumaanisha ni kwamba haina noma. Ataweja kwenda pale basi kutoa mawasiliano ya mwenzetu. Kumbe kidhana wakati wenyewe Ivan vile vile alikuwa amemulikwa na hawa magaidi. Vipi maneno? Haya mambo hayafai pale basi kumbe akioja kufika kumbe huyu yuadai pale ama yuaulizia direction. Kumbe already jamaa mwenyewe ni nyang'au.
Down here.
Rarala mwenzetu akielezea gafra kalumana tena vinonzuru iko nini kamunyua kakiarume niki mwanywa kia muthukira ai washenzi iko nini bana?
Right.
Right, walicheza na wrong number. Mwanaume hapa kuwapembeleza washenzi ni makushoto kulia. Yes, mangumi za kilo. Makosa makosa manze pigwa dabro pale kando ni aje. Ivan chomoa buduki maskini pale best na kuambia aliyoja kupata patwa maridhi modo akwa ghafla wanyang'ao, lakini waishe maskini pale kamze vile vile, naye nakwambia alipepetwa jagiri, naye akafanywa kichungi staili kufa wacha mali brali lolo wololo wololo maskini. Sasa kumbe una habari venye mwenzetu alikokuwa pale ni best wa Ivan tangu kwa muda mrefu. Amini usiamini already, kumbe kuhusiana na ile job yenye amemwambia already akaweja kuelewa hapa kuna maneno. Mara hiyo hiyo ilibidi pale basi naweje kududa mpaka side za Washington DC. This time naweje kupatana na director wa kikosi cha wana CIA na amweleze haswa kulingana na venye mambo yalivyo sasa hivi.
Do it, Rick. National Security Council would never approve.
I understand, but she's the
National Security Council will never approve.
40
Kulingana na venye kweli sasa hivi wanamjua Ivan vizuri, jamaa mwenyewe upande wa pili kule saidi za Russia amewasaidia sana. Kamza yenyewe pale aliweza kudai ni kwamba off the books ako sawa, lakini kumbe sasa kulingana na sheria hiyo ni noma.
And I think that's the last we could do for him, sir.
Officially, the answer is no.
Ehe.
Personally, I agree.
Right, officially the answer is no. Personally, I agree. Hiyo kawaida pale basi kweli ni cheki yenye itakapoja kusimamia shida na shughuli zako zote.
And at the
Make sure ni kwamba kubwa sasa hivi umerudi side za Russia na uweje kuwachukua kamjeshi wenye kwa sasa hivi wako pale off record. Na ukisikia ni kamjeshi wako off record, hao sasa mwanaume utajua pahali na penye utakapoja kuwashughulikia. Right, mwenzetu kumbe sasa hivi already pale basi naye yuajitambua. Haina noma. This time kumbe una habari vipi washaweja kupata kuboga na sonko wake, na this time naweje kuhakikisha already pale sasa hivi ashaanza kuwashughulikia wale washenzi sana sana, na anajua kamjeshi waliokuwa kube wanafanya kazi na wao. Alright basi mdogo mdogo kwa tata, kumbe this time alikata kauli kuja kujipata upande wa pili kwa base fulani hapa nako uanga kunaitwa Krasha yote basi, kumbe sasa hivi ni aje? Yes, ni kule unasikiaga zile vita za underground sana sana. Ukitaka pale yani do ya haraka haraka unakuja pale basi unang'olewa meno mbili hapa. Cheki kwa leo hii nakwambia Kaing'aing'i amenyanyuliwa juu juu na wakili. Ah, okay. Watu nyarire ino ngiri ndina bata nayo muthuri wa vipi? Wakile ni Makumende. Kuna mwingine hapo. Zifike ngiri mbili. Safi. Area zenyewe hizi kawaida, kumbe sasa hivi vipi? Aha, kuna makauzi wanajua kutengeneza pesa. Yes, na kuna wenye kumbe sasa hivi wanajua kuwaenjoy wale wengine. Right. Kando kando kaja kusemekana kana kwamba kuna mwenye yani anazushiana na wakili, ikasemekana ndio. Kibwe kidogo mwenzetu naye alikuwa area zenyewe hizi, akaja kumpata best yake pale atabulikana na jina Liki. Liki kawaida kumbe sasa hivi alikuwa ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale masuper soldier, ingawa ni kwamba kumbe siku hizi jamaa mwenyewe huanga yuatafuta chapa pale basi kumbe na kuja kutisha tisha kwa vita zingine kama hizi. Alright, msiako na ngiri hapana ataka kuisusia sababu anajua pale ako na brother yake mdogo atabulikana na jina Joy, na Joy ni moto wa kuotea bali. Alafu aweje kumuenjoy pale wakili mpaka ingize njeve, alafu amtupe Joy upande wa pili, waweje kuwa na ngiri mbili pale mara hiyo hiyo. Kimambo. Wekamu. Morio kumbe sasa hivi ilibidi pale basi kweli ni kuja kuenjoy hapa. Ehe. Ricky nakwambia ni mnoma huyu.
How about you, son?
Yes, nianza kijana. Unaonaje unaweza piga wakili? Na ni hata kuwekelewa doe kijana jina yako. Unaitwa Joy na kumbe sasa ni brother yako wameuda plani pamoja. Uza! Vipi baba? Cheki. Kakwambia pale basi kumbe nikuja kumuenjoy chizi mtaani, akaja kumkujia Joy, akaja kumuuliza ni aje. Ufala uangana diet yeye mwenyewe ndiye mnonzuru pale mtaani. Ukiingia huku uwanjani, unaweza ukamuonyesha venye unaweza fanya, si ndio? Kitu kaa hiyo.
Siingie tu hapa hivi basi. Niekele ngiri yangu. Ukishinda already pale hizo ndo nitashinda juni zako. Najua kumbe sasa pale ni mabro already kweli wameshirikiana pamoja. Sasa wakili asiwe na habari ile karata ameudiwa.
Says the boy puts the boots.
Yesu boy manze pale kumbe atakurambisha rami. Wazi wazi. Cheki. Hiyo chapana mniweke vizuri manze. Ehe, hiyo ndio denga yangu ya mwisho kidogo. Hapa nakwambia ni kunoma maskini pale basi kumbe wakile chuga. Kumbe kijana ni aje? Na alikuwa hapa mdedre. Kiasi ni kwamba kumbe sasa najua ni aje. Hiyo ngiri ya brother yake manze hiyo hawezi takaipotelee. Cheki. Iko nini? Ni aje? Wakile. Mundu ndarwaga na hinya wa mwĩrĩ. Kũrũa na ũrimũ wa mwĩrĩ nĩ ũgũkua. Hapa ni ujanja brother. Yes. Haya. Iko nini? Boy boy manze we. Niĩ ndũkũnyanũra gĩthemba kĩu. Ngiri ĩrĩa ngũrĩte mbere reke igane. Wololo. Makosa. Kumbe kijana alishanganga kwani wase wengine wanaonekana tu ni miku, yani kumbe ni mabodi wako nazo kubwa kubwa. Wazi wazi. Iko nini? Aha. Mwenzetu kumbe tu hapa yuacheka mdogo mdogo. Ricky kumuona aliona pesa. Ah, brother brother. Manze muda mrefu brother.
I know a house.
Hatujapatana jo. Unafanya nini hapa? Safi safi, lakini kumbe una habari noma ni kwamba already best pale basi wajua haswa hawa pale basi maboi wanakuaga ni mahasla. Ehe. Right, kumbe badi best baada ni ya kuja kumuona mwenzetu hapa. Yes, alisahau hiki na pesa zake. Ngori kaweja kutokelezea pale basi kumbe ni aje. Mwenzetu manze katika hali ya kuja kuuliziwa chapasi kwa wapi? Manze manze, ini kimudu. We bia ciakwa. Sasa kuulizia dore de kumbe sasa kuna wenye wamegawana do zake Morio. Ah, hapa sasa ni ngori. Wata mwenzetu vile vile pale basi kumbe aje kuingililia kati. Kijana vile vile. Turamuhura hata kidogo gukua tulie. Kaya. Bas, ni Kenya unasikianga pale basi ni muhirika. Kara karaka. Walala. Wasi, tunasumbua ni ya nini? Haraka haraka. Faster pale basi kumbe ni aje na wenzetu ikabidi pale basi ni aje wajikata kate. Walala.
You know me, always where the action is, man. Son of a bitch.
You okay, man?
Yes, msoko sawa.
$1,000.
Hiyo ilikuwa ni dhao yangu ya mwisho na imego missing baba.
Underage my ass. What you gonna tell?
Wewe nilikuambia manze mtu ukishinda unaendangia do haraka haraka. Changa ushenzi brother. Nini mbaya nitakufunza mpaka lini? Sana boy ameshinda vita.
I'm used to it. He's been doing it for the past 19 years.
Ehe.
Wait a minute. You're his brother?
Yeah. Yeah, he's my kid brother Joey. Joey meet Rick Castle, one of my
Wazi. Joey meet Rick Castle.
Rick,
Huu ni brother yangu manze pale basi, yani huu ni msee wangu mwenye nimekuwa nikikuelezea.
the one and only. Billy's told me everything about
Billy aliniambianga kila kitu manze, story kukuhusu brother. Imagine.
Hell,
Haswa kijana naye pale basi kumbe alikuwa tayari pale yu apendelea. Kuna wakati mmoja wangaliweza kuwa ni wana special forces, lakini kuna noma kidogo.
Permission.
Kumbe wa sasa ni aje pale basi Billy aliweza kuonyeshwa kuna mishoni na mishoni yenyewe unafaa kuwa sasa hivi already pale basi tutapatana kwa hoteli fulani hapo kesho.
money?
Noma ni kwamba kumbe wa sasa hivi already inaelekea side za New York City pale basi kwenda kumpata O'Neal. Sababu ni kwamba kumbe already hii mishoni yenyewe pale basi inahitaji kamjeshi wale vichwa ngumu.
Billy.
Lalala.
You
Yes. Wewe kaka na mbele.
conversation.
Nini mbaya kwanda buda. Yes. Lazima tutokeni hapa. Yeye, pesa tumeshinda lakini pale bado tunadaiwa. Yes, shikilia hii fare na usiende kuchezesha. Wewe na tunajua ni gabura mwingine hatari. Lakini kumbe best hapa hivi Billy aliweza kumuonyesha ngani aje mtu wangu Ricky.
Come with.
Ah, mbona kijana si kama mtu andamane we. Chunga sana kijana mwenyewe kumbe sasa ni hasla wa kawaida kuja hapa. Mishoni zenye uanga unajua tunaendanga kweli, si mishoni hivi hivi za wana.
Wait a minute.
Ni anytime manze unaweza sikia mtu amerudi hapa hivi akiwa kwa, yani kwa body bag.
He's experienced man.
Right, tunahitaji experience buda. Yeye, wewe tupatane, wachana na kijana. Haisulu liwe liwaro, lakini kumbe sasa hivi una habari namna gani? Warrior ni upande wa pili kule side za New York City, bado kuna mwingine hapa tambulikana na jina O'Neal. O'Neal mwenye kumbe wa sasa hivi already pale aliweza kuhusika ni mmoja miongoni mwa waliokuwa wana special forces, lakini siku hizi amekuwa ni mwizi, yani mgodi wa mamoti. Yes. Wani dinga gani? Kumbe sasa na Gashwiri na mshoni aje, unacheki ile Mercedes Benz iko pale. Hiyo ndio tunataka uperembe haraka upesi manze. Ufikishange destination already, jambo utaja kupata do yako ikiwa hapo. Wololo. Safi safi, kumbe Morio naye kumbukwa sasa hivi juasha veja kuanga ni hasura wa mutaa. Kumaanisha ni kwamba kweli kwa job zingine noma noma kama hizi Morio na anaeleweka. Asante sana. Kumbe kwa lile dinga lohi yakaja kuambiwa perembe lilikuanga already pale ni la genge fulani la kikosi cha majangili.
Wololo kama kawa O'Neal ndiye huyo mdogo mdogo rede pale basi, kumbe naweje kudunda inadi katika hari pale basi, kweli ni kuja kujishughulika, yani kujishughulisha na story. Kumbe kauzi mwenyewe pale Kashwiri naye naweje kuwapigia wale majambazi simu, naweje kuwaambia ni kwamba kumbe already jamaa mwenyewe amepereba. Wewe boss, wizi wa nini? Wololo makosa makosa, kumbe kuja kuangalia ile sura aliweja kuona ni yake Liki. Ngiza mwili hapa buda manzeni, nilikuwa nafikiria ni sinyajo. Kwa shida gani? Hii modo kawagulira Mercedes. Ushaiba ingi Mercedes nini? Lakini kumbe una habari vipi? Jamaa anamuonyesha hapana, ni mwenyewe nawekea vizuri. Imagine, hii ndio ile job yenye kumbe siku hizi mimi huanga nafanya mtaa. Walala.
Don't ever get behind in your payments, Ricky boy.
Yeye.
I'd hate to have to jack your ride.
Lazima nikule buda. Na si kumaanisha kwamba kumbe kusare ujeshi. Hiyo pension manze ingenitosha. Hii dinga kuna destination fulani tunaifikisha, tukishaweja kuifikisha at least kumbe sasa ni aje. Chapati utaweja kuwa nazo bampa kwa bampa. Mara hiyo hiyo kumbe this time unaoje kuchomoka na kale kamoti. Kabisa kumbe tata wa kibongo already kweli ni aje Ricky Kaso mwenyewe kunayo job yenye amepata side za Moscow. Na this time yu wataka, yani yu wataka pale kuunganisha kamjeshi wakiwa wote wenye waliokuwa nao pale basi kwa kikosi. Sana sana kwanza ni waweje kushambulia kale kajanta kenyewe kataweja kubaki kuwa ni siku tatu, kisha na maana waweje kurudia kila mtu maisha yake ya kawaida. Ulala. Hakuna mishoni ndogo, kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hapa ni aje O'Neal kwanza alianza kuzusha. Sababu ni kwamba kumbe already pale kuperemba idinga atakuja kupata ganzi za kuja kujisimamia wiki moja, wacha hizo siku tatu zenye pale hapa Castle yuamwambia. Lakini wajichunge sana, sababu ni kwamba kumbe already lile gari lenye akaweja kuambiwa aperembe lilikuanga pale na wenyewe, na wenyewe lazima kumbe this time wangaliweja kulifikia, sababu already kumbe lilikuanga pale nazo madawa za kulevya. Iko nini? Safi kabisa, this time kwanza unakuja kufika upande wa pili kule kwa ile destination. Moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule ndani ya lile warehouse. Ngori ni kwamba kumbe dinga tu kufika already kweli kamjeshi nao walikuanga bampa kwa bampa brother. Kagua mambo.
No, it's funny. I usually return these things to a
Yeta. Kwani huanga manze pale basi unafuatwa na kamjeshi ama vipi? Chunguja wenye wanachomoka hapa hivi ni akina mtu wenyewe. Na wako serious vinonzero. Kumbe already wenyewe ndio walikuanga wenyeji zile madawa brother. Iko nini kwanza kumbe this time hata kuna kuongea na mwenzetu. Ni wadunde upande wa pili kule kwa boot kwanza kuangalia kana kwamba kuna zile burungo zao ziko inadi. Iko nini? Cheki cheki already ka briefcase pale na penye kalikuanga kamesundwa kakoseti. Wololo wololo. Wacha ifunguliwe uishe maskini pale kumbe wenzetu kuangalia. Yayai. Makosa. Mtu wangu hapa nakuambia kumbe umekarangwa jo. Yes. Cheki cheki. Wacha kwanza tu confirm kama ni baking powder. Iko nini? Ehe. Yetsaya. Selasia kitu iko fiti. Puyaka. One ndio we jeshi.
Got the car.
Ona mbia rĩ, njikĩria ina M-Pesa. Gũkũ ndirĩ we. Ufala manze tukimuachilia kataumana noma. Gafra kabla pale waachiliwe ilisemekana ngaje? Kaing'aing'e fyatua mafala lo, kumbe anacheza na akina nani? Wololo wololo wololo, washenzi chunga fire wawa. Kaing'aing'e akili ziliruka pale basi kilomita 1 juu, kisha ama mafala wafuatwe. Cheki genge la washenzi manze pale basi kweli limecheza na marong number. Iko nini wewe? Swafi swafi. Wenzetu hapa lazima waweje kupata kujitetea mikononi pale basi, kumbe mwa wale mafala rieta kaliki inywe mwatuonete tuko. Ehe. La la la, brother nakwambia hapa ni rasharasha. Cheki wajinga bahati hamna. Mwathani karia tuthakire nao tukacheza na akina nane. Vipi tata, unda plani haraka upesi manze pale basi, kumbe ni aje, rusha pale mtungi kisha lipua lipua kaing'aing'e. Iko nini? Nienda ndahia na sura jeshi no witoge horia wololo makosa makosa. Sasa una habari baada ni ya O'Neal pale basi kuja kuona lile saga limetendeka, kaja kuona yenyewe itabidi pale aweje kutoka mtaani kwa siku kadhaa angalau aweje kupatanga pale kumetuliza. Gũkũ gwakanĩte mũthĩ wakwa nĩndendwo handũ ha kwĩhitha wiki 2. Yes, hiyo mishoni ni aje? Hata hapa nilikuwaga ninakopwa enyewe.
Wala nani mpaka asubuhi kesho yake. Kumbe una habari vipi? Kata kauli already kweli ni kupatana kule kwa lile hoteli pale na penye walikuwaga wameahidiana. Rieta mdogo mdogo, kumbe una habari vipi aliyoja kumpata bilionaire vile vile na kijana mwenzetu pale mdogo na jina Joy. Lakini jua ni kwamba kumbe already mwenzetu alioja kata stori zake Joy. Jua ni kwamba vile vile jana kuna fala fulani alikuanga pale amemwendea, akasikia ni kwamba kumbe mjiga mwenyewe aliweza kujihusisha na yani vikosi vya wizi na mjiga mwenyewe akaweja kupatwa marisasi.
A little bit rub off on you. Jesus.
Wololo.
Hey, you know, don't even start with me tonight.
Yes, nilikwambianga manze kujihusisha na wizi utapatwa na maridhe mbaya. Iko nini?
Thought we got together here.
Yes, wasee nafikirianga pale bado tunakuanga pamoja. Huo mchongo wanao manze nafikirianga uliisha. Zile siku na nyakati mlikuanga vijana. Nyinyi ni mabuyu siku hizi bana.
Can I get you some?
Niki. Ye, una anafanya nini hapa? Kijana kumbe ni aje akadaini kwamba kumbe amekamkumzidikisha, yani amekamkumzidi brother yake. Asanta.
Don't worry about it.
Alright, sijali kumhusu kijana amekamkunizindi at least. Lakini kumbe already hapa nakwambia Billy ni mtu wa kuunda plani zingine wazimu wazimu. Anataka weje ku make sure na kudhibitisha ni kwamba kumbe kijana mwenyewe pale basi kweli. Yes, ashaweja kuchukuliwa gwa hapa. Lazima wataweja kuandamana sababu ni kwamba kumbe hii job inahitaji pale kama jeshi wanne, lakini kwa kusikia ni kwamba kumbe mmoja mwenzao alidedigi mwaka jana. Makosa. Morioni aweja kuendea tule tuburungo ghafla. Mjiga alipereba wallet. Alafu kijana hapa ni amshughulikie faramanga. Ini. Yes. Ini kutaraona. Muona kiosio moto kubwa.
Hurry.
Ah, we na kujua bili ulilipa huyo kijana, ulilipa Karudo pesa ngapi ya kuja atandikwe hapa? Sikumlipa do.
How much?
Dorio kumulite bia cigana.
Hi.
Ulikuwa umemlipa ngapi? Ikakule. Nyinyi wanajigua nini nijitagwo Joey. Mtu mbaya hapa.
I'm in L.A. I mean, that was the real thing.
Right. Lakini kumbe ni aje pale basi una habari mwenzetu alikata kauli namna gani badala hapa hivi Bili ashinde akioja yani kupanganga. Eh? Sanda kuambiaje buda usikie. Huyu bro ni mnoma. Nimemfunza kila kitu chenye najua jo.
Again.
Eh?
Come on, Rick, what do you say?
Unasemaje buda?
I take full responsibility for him.
Does he have a passport?
Right, akona passport. Yes, ndio umeanza kuingia pale kwa laini buda boss. Passport ndio hii bana, hata iko na miaka 5.
Another seat.
Wazi na ujunge ni kwamba kumbe sasa hivi huenda utamshughulikia pale brother yako kwa kila nia na njia wazi. Kwa sasa hivi wachana na Kagore, ushaweja kupatiwa job nyingine hapa ya kuwa mwanajeshi. Na venye kijana pale yuwapendelea hizo job zingine za yani job kama hizi za hatari za kuhatarisha maisha yake. Wazi wazi. This time hakuna lingine, Black Sea Coast Crimea ndiko pale na penye kweli walikoja kujipata. Riet mwenye boat kwa sasa hivi anakuja kuonyesha kawaida, yani kama kawa mishoni pale ni siku 3, baada ya siku 3 yeye mwenyewe atawaacha.
You can do it.
Yeah, sure.
Yes kijana, sijali ng'ara hii manze inaitangwa good luck charm. Hii ni noma. Yes.
Safe.
Hey, thanks.
Remember, if you're not back here in 3 days' time, I cannot pick you up.
Right, if you are not back here in 3 days time, utaweza kuogelea. Chezeni na mimi. Monene hatuogelei, tuta make sure ni kwamba kumbe gwithana wakati wenyewe na tumefika. Wazi kabisa, kumbe sasa kuna lingine. Kama kawa at least manze pale this time waweje kuelekea mpaka area wafanye mission yao kutafuta ile missile warhead haswa waweje kuitoa mikononi mwa wale wa Diang'arakisha, na maana wa make sure ni kwamba kumbe sasa hivi na wamerudi haraka iwezekanavyo. Area ni Russia na ukasikia ni kwamba kumbe hapa kuna ngori sana sana manze, kumbe this time wana Amerika kupatikana kwanza wakiwarundo kama ila wenzetu wataweja kuli, yani wataweja kusema vizuri ni nini na chenye kimewaleta area zenyewe hizi. Chunguja mambo right, moja kwa moja basi hakuna lingine ni waweje kufika inadi mwenye boti naye kwa kusikia ni kwamba kumbe mzai mwenyewe atakuja kukamu baada ya siku 3. Right, mambuyu ni aje, kila mtu pale basi ni mng'aro. Kumbe wasana wakati wenyewe already kweli kuna kamjesh wana Coast Guard wenye huaga kweli wanalinda area vinonzero zaidi ya mbele. Gafra gafra mmoja aliweja kuonyeshwa jisunde. Wengine hapa hivi nao wanadai already kweli ati kuna mgonjwa wa kifafa, jamaa mwenyewe amelazwa pale chini. Kamuni jeshi ni aje aje hapa tunahitaji usaidizi, lakini kumbe ni aje wana Coast Guard nao chungeni zaidi, kwani wenye mna deal na wao hapa na kuambia kweli ni marong namba noma. Wewe nini umekuja kufanya hapa na mmetoka wapi? Kabla uulize zile maswali brother, nakwambia ni kunoma. Kaya wewe Waya. Mwathani. Ninako. Malizia wajiga. Okay. Aise. Kuja kibandi. Ninako boy. Rora ng'ati. Ni kazi ya haraka haraka hiyo story manze pale ni mambo kumaliza, imagine. Wanakuambia kumbe ni mapuro kisha hili gari lenyewe niliweje kupata kusundwa haraka haraka kisha na maana kijana anadai ni kwamba manze hata nasikia fiti manze, sasa tuko mishoni ya kijeshi.
Take that piece of shit a mile down the...
Right, hii kitu pale uweje kwenda uisunde na huko. Halafu yes, unafikiria kesho tutatembea na nini? Jamaa kaja kuonyeshwa hakuna noma. Ukipata gari ingine ubadilishane na hii. Yes, mi huanga naenda na Mercedes buda, na unanijua tu pale. Nikiamua nikupereba nitapereba gari la kishua.
Ready to...
Wazi wazi, ni aje maboi?
Yes.
Muko sete? Swafi swafi already, kumbe this time tuje kujikata hapa mishoni, unasikia ni siku tatu already kweli tuje kuwa tumejipa shughuli na tuishie ishie. Brother naye kumbe anafikiria pale penye gari limeangalia ndio tunaenda. Hey, we mundu, tutirathiĩ kabuku. Toka na gũkũ wazimu. Rieta Institute for Mental, yani mentally ill. Imagine hapa ndiko pale na penye kumbe sasa kike wetu alikoja kuletwa. E manze, hii ndio ile rima ulikuanga unasema unaperemba. Nini ungeperemba gari ingine mzuri. Hapa ni Moscow hakunaga magari ya haja. Wacha kidogo kumbe una habari mwenzetu kuja kuangalia loja kuona ngani aje. Hapa igata venye inasemekana pale ni madhara ya hapa. Amini usiamini, ulinzi wenye umewekwa ni kama kwa jela ya kawaida. Na hii ni kumaanisha ni kwamba lazima wangaloja kuhitaji usaidizi wa hali ya juu zaidi. Na sana sana tena pale basi usaidizi wa mtu aliye ndani. Na ukweli ni kwamba kumbe wanajua exactly pahali na penye pale basi watakapoja kwenda kumpata msee kama yule. Ikawa ni kwamba kumbe kamsee mwenyewe kulingana na mwenzetu hapa kweli Mr. Rick, yani Nick Castle anaelewa vizuri mjiga mwenyewe anakuwaga expensive, yani uaga yualipisha pale bei kali. Alright basi. Mara moja walikata kauli pale, kumbe ni kuja kumwendea Kamzai pale atambulikana na jina Mr. Francis. Sasa Mr. Francis ukakama pa kwake, ungaloja kufikiria pale, kumbe msee uanga you deal na machuma. Ndio machuma sasa pale basi hii ni party job, lakini kuna ile job kamili yenye mzai mwenyewe huanga na sana sana na yuaifanya. La la la, tazama mambo ni aje aje. Washenzi wenzake hapo redi hapa kweli sasa hivi wanashughulika shughulikia zile biashara za machuma pale speedy speedy. Asante sana.
What is this? Where all submarines come to die?
Leonie deals in a lot of things.
Wala na. Lakini ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi kama unataka silaha aina yoyote ile kabisa ukuje uweje kumuona Mr. Francis, sio mwingine Kamzai mwenyewe na ndiye yule. Mdogo mdogo ilibidi kumbe sasa wenzetu pale na weje kupanda mpaka upande wa pili kule juu juu. Mr. Francis naye hananga mbio.
Young man.
No amwĩrĩra gwakwa. Nĩ cuma mũrendia kana nĩ ngari mũrenda? Pana, tunataka burugo. Yes, burugo ni nyingi. Tunataka kago. Kago pia ni nyingi. Mnataka nini haswa? Vijana, hamwezi kuwa mmetoka huko kwote kabla mnijue. Tumetumwa na rafiki. Yes, cheki. Jamali cha wadhao. Naa. Mimi ni mnoma sana. Siogeagi na dhao, naogeaga kuna na bili tatu kwenda juu. Cheki. Sasa kumbe kamze kuja kuona mwenzetu ameosa. Ye ni leo ni woka thogora iguru. Yes, cheki. Na venye alikuwa amedai hata salamu atakagi, lakini kupata pesa. Aha, leo nĩndĩrambĩrĩria kuona. Yeah. Wewe utamu wa biashara ni na, yani ni chapa buda. Yes, karibuni kwangu. Media Mr. Francis, imagine. Nianze kijana. Kamu sasa uweje kuona wana Russian wenda wazimu. Alright basi. Duna moja kwa moja kumbe this time ni mpaka upande wa pili kule ndani ni aje. Swali kabisa Francis alioja kudai kuna noma already kumbe this time wenzetu kama ni silaha wanahitaji. Yes. Hizo pesa walipatia, yani walimpatia Kamze, hizo ni za kuongea naye. Sasa pesa za silaha waweje kupatiana waende wakanunue. Mzee anakuambia kumbe huyu ni msafiri, anajua biashara ni kumaanisha nini. Yes. Alright basi kumbe sasa hivi mwenye yueleweka kwa biashara ya silaha ni Bire.
Whatever.
Na Bire akaja kuonyeshwa ni aje hizo ni gadu. Awek jana. Kamto wende brother. Safi safi alimchukua brother yake Joey pale ndio waweje kwenda kusakanya silaha haswa sana sana zile makobora, maguruneti, mabude zenye wanahitaji pale. Na kule mambo ni kwamba kumbe kwake Francis nao wanahitaji gari na vile vile venye watakapoja kuingia upande wa pili kule kwa ile hosi. Sababu ni kwamba kumbe kule ndani wamtaka kike atapatikana pale na jina Natalia.
If anybody...
Na huyo supu ndiye muhusika kwani akakuja kusema ya kwamba aliweza kupata lile missile warhead na bila yeye amini usiamini already itakuwa ni noma pale kuja kulipata lile missile warhead. Shwari kabisa. Kamza iko nini? Bado yuanungunika. Kama ati kwenze kweli wenzetu angaliweje kujua kweli wako na mahitaji zaidi.
Hiyo ingekuwa ni story ingine. Kejoke thebu. Nyone rĩu nĩ hĩndĩ ũraria. Niĩ ngwĩrire hana thimũ ndiaragia itarĩ credit. Sawa. Sasa gari umepata, lakini kuingia kule ndani ujue bado hata wale magaidi, yani wale mawochi wanahongwa. Hiyo nayo utatoa ya macho. Warrior. Shikilia hapa. Eno ni mĩgumu no tũgũgĩthambia. Sawa sawa.
Somebody else's money.
Hata iwe chukua. Right. Kidogo kidogo kumbe sasa wale Marashian wenye wako hapa na uanga kumbe this time pale basi wako na tuvita tuingine tito underground, lakini tunakuwaga ni tuvita hivi hivi ovyo ovyo. Wewewe, kumbe hapa kuna bondia mwenye uanga tu anafikiria kuchapa yeyote. Cheki.
What's that?
Wai niki harathi. Sasa maneja meno ya tuikarire. Yuga gutiri mundu itangihura. Tu jamaa mzee uanga anasema anapiga kila mtu na ukimcheki enyewe ni jitu. Kumbe kaburadhe hapa kakaweja kuonyeshwa namna gani hapa tunaweza kula pesa za haraka haraka. Yes. Huyu jamaa anaweza kuwa makmede sana. Ni venye hajawahi weja kupatana na mtu wa kuja kumpiga mpaka anaaibika. Wacha kuaibika. Analala hospitali siku 4 bila kukula chochote. Akiwaza alichapwaje. Yeah. Na tunaweza bet tu noma noma pesa zako. Hebu mwambie yeye mwenyewe tu bet pesa zako na silaha zetu, yani pesa zetu na silaha zenyu. Mwenye atashinda naenda na zote. Kumbe utu turashia na tu venye tulikuwa tumemtabua gituathi. Oka. Hapa kuna semekana kuna kashi haraka haraka. Hasa wako na niado na wanadai ni kwamba kumbe ukichapa ukijana chapa mtaenda nazo. Yani utaenda na chapa na silaha utaenda nazo. Unaonaje? Ah, wacha gituathi kumbe kuja kusikia vile siwe na habari this time anacheza pale basi kumbe na chui toto moto wa kuotea bali ici ni 6,000 mundu wakwa ona nduri wacithũkũma na ihenya ũguo na ndagĩka 2 wazi. Sasa ni aje majangili pale basi kumbe walioja yani pale makauzi walioja kuona hapana, hapa ni pesa ya haraka haraka. We kamuana nduke tulie ici na yu na yu hizi sita already kumbe sasa zimeingia na usiniangushe brother. Yes, na ndio Bili anapenda brother yake sababu ni kwamba imagine pale basi hii ni job ya haraka haraka. Wale wengine kumbe waliitikia ona ithuĩ tũkũruta mũndũ ĩmwe ĩmwe tuongerere tuimbaimbĩrĩrie ndau. Sawa, wazi wazi, ingieni huko maskini pale kumbe baada ni ya muda hizo ni makushoto kulia wa imagine mzungu huko, jamaa wote waliachwa vinywa wazi mwathani. Kwani tulicheza na chui? Yes, anaitangua kaburo kadogo.
Pleasure
Yes, na zee manze, eli hivyo kufanya biashara na mlete pesa zetu na mlete silaha zetu.
doing Butter.
Ndeke ngwire. Gatonye, mundu atonyetwo. Ui. Ha, nĩ gũcina. Hai sulu. Mara hiyo hiyo kumbe this time ni moja kwa moja. Waweje kuchukua miondoko this time pale basi kumbe ni kuja kuelekea mpaka location yenyewe ile. Gidhana nyakati zenyewe zile za mausiku usiku akiweja kuongozwa hapa hivi na Francis. Kumbe sasa hivi una habari namna gani? Kwanza this time pale Billy ndiye alikuja kuonyeshwa lazima aweje kupata kushughulikia stima. Alafu kumbe sasa akiweja kuishughulikia stima iweje kuwa na blackout. Juani kwamba kumbe sasa Francis naye ataweja kwenda kuwapiga Kiswahili hawa shenzi at least pale kweli wataweja kuitikia kulingana venye kweli mwanaume na yuelewa. Safi. Kijana namna gani kumbe hapa kwanza na weje kumshughulikia wochi. Waya woi. Patikana, we shuka. Kisha na maana mdogo mdogo this time pale basi kweli nikuja kupenya mpaka upande wa pili kule juju. Tizama mambo ni aje. Aha.
Should be any minute now.
Leonid, we're counting on you in there.
Don't worry, my friends. Talk is something I'm very good at.
Yes, sijali rafiki yangu mimi kuongea najua kuongea. Walala walala walala. Mara that kumbe ni upande wa pili kule kwa ile meter box mbili kwanza naweje kupata kuishughulikia bio bio chuga zaidi. Mawochi walishangaa wakashindwa hii ndugu inafanya nini hapa na hii we nani? Umetoka kwa Kenya Power? We kapo wa Kenya Power ni kuria. Haya. Yes. Nyinyi ni kuwanyanyua hapa kuna chao nini haraka upesi ni aje? Waswase. Ni dakika 3 tu manze pale mtaweja kupata nale zimego blackout alafu muende msemudaini kwamba kumbe mnataka kuzishughulikia mara hiyo hiyo. Tizama mambo. Kijana kwanza naweje kupata kuzichokora chokora upande wa pili. Wololoma wochi na wao chunguja pande na penye pale wamepiga seti kidogo. Best already pale basi zilianza goli. Safi safi. Wenzetu ikabidi kumbe sasa wameelewa ni aje. This time itabidi pale ni waweje kukamu at least wakija kudai wao wenyewe wametoka pale kwa nini? Yes, kwa kampuni ya umeme.
Ehe.
Walk the way he talks it.
Just be ready.
Rieti na isitoshe Kamze mwenyewe nakuambia kumbe hata venye ameng'ara na daini kwamba kumbe kuna blackout, na imagine kwamba kumbe sasa kama kampuni ya Kenya Power wamepatiwa ruhusa saa hii ama wataweza kukuja baada ya mwezi mzima. Kwa hivyo ni wanaume waweje kuwapata kuwashughulikia sasa hivi. Chunguja mambo. Kumeendaje?
I told him we are from the Ministry of Power investigating a series of mysterious blackout in the area.
Ehe.
And?
And if we don't deliver now, we can't come back till next month.
Wasikia namna gani?
Yeah.
Msanii kakwambia kumbe sasa eti kwa kubonga ye mwenyewe ni Marco. Sawa, niliwaambia mimi manze kunego na washenzi najua. Sawa sawa, tuweje kuingia kule ndani ya Trist. Right. Lakini kumbe jua za operani already kwa sasa hivi ni kuja kwenda kumpata yule kike na atambulikanaye pale na jina Natalie. Safi safi. Mara moja basi lenyewe liliingia makauzi wasiwe na habari ni aje wenye wameduda, nikakwambia ni Marong na Barafu Bire. Jua ni kwamba ye mwenyewe aliweja kuwa ameonyeshwa haswani aweje kupata kushughulikia nini. Yes, story na plani za getaway kwa wenzetu. Maboi na wao gũkũ thingo nĩ ciaraiha kuga atĩ nĩ kuumĩria arĩ ona hinya shwali shwali. Chunguja tata, kumbe ti yule kamzeia mwenye yuwaonyesha rodi. Ehe. Ai, hii ni jera ama kumbe hii ni Mathare? Venye kumejengwa brother manze pale ni kama kamiti. Chunguja mambo na tumilango venye kumbe tunafunga fungwa. Ai, hapa inaonekana labda kuna biashara zingine zenye nyinyi wanga mnaendelesha, lakini mtatuambia tu sahi sahi. Cheki, wako na zile maturu box brother. Majagiri wamejua, yani wagaliweja kuwa na habari ni nini kizimewekwa hapa. Wakameli, hebu muulize pahali na penye yule kike na jina Natalie amewekwa. Auzi alianza pale kubonga, yani kufanya kana za bonga matope. Wewe vuka hapa, ushaishikanisha nguo na ukuta mzaina venye umeisha sura wewe. Haya, unaona pale inaelekea. Na hapo si tafadhali gaye negombe twara. Yani twende wacha ushenzi. Wazi wazi. Kumbe githana wakati wenyewe already Natri supuna yalikuwa gatabani. Gorini kwamba kumbe sasa hivi alidai ni kwamba kuna chochote mimi nitaweja kuambia tafadhali. Na mbona unaongea kama mtu muenda wewe? Right, hiyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe unadai ati uliweja kuona missile warhead na ni uongo. Kiki akadai ni kwamba kumbe mimi mwenyewe niliweja kuiona ile missile warhead.
Будут
Utabaki pale umefungwa hapa hivi maishani mwako.
Пожалуйста.
Yes, niliona ile missile warhead muona pale kumbe sasa mnanichukulia kama mimi mwenyewe ni mwenda wazimu. Hapana, you are criminally innocent. Ate what? Woi, wasiwe na habari kumbe sasa kuna wenye walio na haja na huyu mami. Na ithuĩ tuoka tũgũcera rĩ ni mabuti refu refu. Right, uko fiti?
Yes,
Natari Rostov. Sawa sawa, ng'ara hapa sababu ni kwamba kumbe chacha kutoka leo hii sisi wenyewe nakwambia ndio mabodyguard wako, hakuna mtu mwingine atakuja kuwahi kukuguza hii dunia. Moja kwa moja kumbe this time maboy ni waweje kuchomoka na kike. Right. Mawochi hapa ni washughulikiwe pale basi na O'Neal pamoja na Joey. Cheki mambo. Kakuambia kijana ni moto wa kuotea mbali. Na hapa ni kuwazungusha mazema kushoto kulia. Unayeuaga yuwapigana yake ni bila mpango system. Githigithanio. Yeman. Haraka tujipe shughuli mtunguyas. Fasta fasta naye Morio Morio. Hapa ni aje? Buda. Cheza na zai. Mateke na kuambia za kilomita mzima mzima zinakuja haraka upesi. Aya, iko nini? Wala na haraka haraka bado kumbe sasa una habari pale ni aje? Vijana na wao hapa kweli ni kazi ya kuenjoy. Cheki. Aya, manzeni aje bana.
Those guns away, your brother.
Yes, sasa wajakula. Tunataka kamjeshi wenye wamesosi faster. Bado kumbe sasa una habari namna gani ni aje? Riet. Mwenzetu shughulikia wajiga. Asante sana. Kamuni tujipe shughuli watu. Kamuni tuchomoke chomoke kirende. Raia hapa nakuambia kumbe ni kanyaga kubwa kubwa wa mami bampa kwa bampa. Kumbe kidogo una habari ni aje? Hapa ili ndilo lilikuanga pale njia rageta we kwa wenzetu na imagine pale sasa jamadi anatekateka makobora. At least pale basi kweli inavyoje kupata kulipua lipua. Hawanaoni kwa moti haraka upesi this time ni aje lololo. Rasha rasha zilianza lakini vipi? Wako gangari tena vinoma. Gori ni kwamba kumbe bado kuna zile majipu za majangili zimewafuatafuata bampa kwa bampa, lakini wenzetu hawataki kutabua. Iko nini nyinyi? Mmetuzoea, mmetuzoea. La la la. Niki wewe, yes, Woishe mawochi mashambulizi amujui ni akina nani wenye wakadunda inadi na kuambia kumbe hawa ni wale marong number. Wa, wa, wa. Okay. Ehe. Machizi leo baba wenye wamekuja hapa na kuambia ni wale wabaya, wale wa deadly, wale wa diangara, ni akina mzee Francis. Wacha wacha. Fasta fasta bado kumbe sasa ni waweje kufuatana na wenzetu. Sasa goli ni kwamba pale basi kweli hii getaway manze pale isiwe imekamilika. Kumbe kidogo hapa kuna wochi. Yes, jamaa alishughulikia wochi akaacha kukushughulikia ubwa. Sasa hapa ni adilu na ubwa pia. Nikiwa mgui. Baba. Right, na dinga lina kama already pale basi kumbe laelekea kule kwa ukuta. Mwanaume yuafa pale basi na weje kwa melipua lipua ule ukuta. Noma. Atiki. Na wache kipale venye yuang'ang'ana na umbo wa Bili maskini na venye anaogopa madogi hapa. Eh. Kofini yote tigana ni. Ralala. Na wache kimanze pale wenye wamepelekwa wewe. Service. Shuka haraka. Ehe. Mambo ni baya. Niego itoka na ruthingo. Lakini bahati ya Maulana kumbe best ni aje. Faster faster shashughulikia ubwa kisha na maana lipua pale ule ukuta unyo unyo this time pale basi naro niloje kuja kama limepita pita. Kwa sasa waraka bebwa manze pale kuna kuacha konkodi safi kabisa. Washenzi, shauri yenyu tule tuingine tukuja kama tunafanya sama. Hiyo ni bakshishi yake bile kama kawa. Ye mwenyewe ni expert upande pale basi wakuja kutumia zile makombola. Wala na kazi waloje kuifanya tamu na nzuri sana usiku kucha, na ikabidi asanti sana already pale kila kitu kimeenda shwari kulingana na mpango wao. Ngori ni kwamba kumbe this time Kamzee anadai hapana. Wasee, jana mngefanya ni dedis weju. Nyinyi lazima mchote ya macho tena. Ni bosho hizi uratuhe, uratulihia.
You almost got me killed.
Yes, yesterday you almost got me killed. Wenyamaza Francis. Yes, ena usianze kuistisha za macho, unaweza anza kutulipisha hapa hii madudu yenye unatupatia. Lakini noma ni kwamba kumbe wa sasa hivi ni aje. Kike haswa hakuwaga yuajua already ile position yenye sana sana ile missile warhead yenyewe na ilikoja kupelekwa. Yuafikiria, yuadhania, lakini noma ni kwamba labda pale basi kumbe waweje kujipeleka na waweje kwenda wao wenyewe kuangalia hali iko namna gani tata.
What's
Makosa. Jambo lenye kwa sasa hivi already linaweza leta vitisho, sababu ni kwamba kumbe kuna noma.
Natalia doesn't know where the missile is.
Right, Natalia doesn't know where the missile is. Teke.
I'm sorry. I saw them loaded on a truck to move it. I suppose it is somewhere still close to the launching site, but exactly where, I don't know.
Exactly. Wasikia ni kwamba kumbe kike yuelewa pale kuiko kwa moja kati ya zile launching site, lakini exactly ni wapi hajui pahali na penyewe.
Want and ask.
Yes, mbona tusije tukaenda kuulizia?
No, Billy?
Eh, na yenyewe bile uwaga unafikiria kama mwanaume sometimes ukikula madodo. Yenyewe.
Thought I
Eh. Lakini unadai vipi manze, twende tukaulize. Natalia akaweja kuulizwa ni kwamba tukaenda kule kwa base kataumanaje? We, ndiye ndirathiĩ.
Get on the base.
Huko siendi.
Oh no.
Oh no.
I'm not going back there.
Ai, huko sirudi wathi.
Escort.
Lakini kumbe kidogo akaja kuulizwa ni aje na ukiwa na kamu jeshi. Je, yeah, wenye walikuokolea jana, si ni wale wa Diangara?
Unit.
Okay, Francis, tunataka suti. Na ni suti aina ya uniform. Ah, wacha tena Francis kuja kusikia ati kuna pahali penye atakapoja kuwakulia wenzetu pesa.
Guarantee.
Nimewapatia madodo zangu na mkatakataa kuchota za macho. Au, leo mukuriha murihe thuti na murihe mboco thogora wa nyama. Nyinyi hamunijui.
So expensive.
Eh, manzi. Suti ziko lakini zina bei, bei.
Don't.
Ah, usiniangalie. Miuli nitoanisha kabisa, sina kaene. Kumbe chunguza bili maskini pale alirudi. Hapa kuna ngiri sita. Kazi itatosha useme. Yes. Ile black market tulienda, sisi tulienda biashara. Shikilia hapa. Na hizo suti nazo, hizi zinaweza kuwa za Karioko na wataabua nyinyi. Kwanza wacha niangalie kama pesa ni oriji. Kumbe kamza kadai ni kwamba suti si ati ziko mbali vile, ni venye zilikuwa na bei kali. Chunguza hata kumbe ziko next door. Huyu kamzera kwambia ni mgundi. Yeah, ziko hapo na muvae na mrudishe. Mara hiyo hiyo kumbe sasa hivi ni aje? Fasta fasta kurudi upande wa pili kule kwa bezi, lakini ikabidi already wameenda wote, ingawa ni kwamba hapa hivi kweli wengine wanaoje kujisunda side the other. Kando na hayo, asante sana kwake Natalia, jua ni kwamba already kike mwenyewe akioja kujitambulisha, alafu kumbe sasa venye mwenzetu amevalia kijeneral. Yes, itabidi kwa sasa hivi Besten yaweje kuheshimika vilivyo, haswa sana sana manze pale atakuulizwa maswali ni ngoli. Cheki. Kairetu alidanganya ni kwamba huyu ni general mwenye amekuja hapa kuja kuangalia hali ya ile kazi yenye huwaga inaendelea pale ama ikifanya fanywa area zenyewe hizi. Kuna bari tuoti na watu wa manze kuja kusikia ile story.
Tuliingizaga jeve bio bio. Lazima tufungue mlango. Cheki. Hata wenzetu walishangaa ni aje, kwani kiki akaja kuambia mafala vipi? Sababu hakuna hata kuongeleshwa.
What did she tell him?
That the great General Michigan was here.
Yes, wewe ni mnoma unaitwa General Michigan. Hivyo tu.
No.
Zi, bado nimetia finyoni kadaini kwamba kumbe wewe unakuanga makmende kiasi ni kwamba kweli wangekata kufungua huo mlango, ungepita na wao na kila mtu afutwe job. Awazi hapo umechora. Safi, lakini kumbe kike kuja kuingia kule kwa base hakuja kuipata ile missile warhead na hata kuulizia. Maskini hakuja kupata ripoti yoyote ile. Ngori ngori ni kwamba kumbe sasa hivi naweje kupata kufunguliwa mlango na wale mawochi. Noma ni kwamba kumbe already pale waweje kujulikana wao wenyewe pale sio wana Russian katauma na vinonzuru.
Where was the truck? It's not.
Right, the truck is not here. Maskini kumbe lile lori tena halimo hapa. Ekali gani? Hii ni story gani bana? Kidogo wanaongea kizungu hawa manugu. Hii ni kuonekana hawa ni American. Ngoja ngoja ni aje aje. Oh, wenzetu maskini pale ikasemekana kuna noma. Nike Jesse. Hiyo. Wewe cheza na miguu refu brother. Teke nakwambia inakufikia kilomita 1 penye huko. Halo halo. Wazi wazi. Buda boss ni tuondoke hapa we. Nani anakuambia uamuke? Hii heya. Koridhuka. Ah ah. Nimeona venye ukafanya chali yangu.
I saw how you did it.
Yes, I saw how you did it. Safi safi, waishe maskini pale wasiwe na habari ni aje. Washaweja kufahamika wao wenyewe manze pale basi kumbe hata si wana Russian. Kumaanisha ni kwamba kumbe kwa hili kambi wakaja kududa brother na kueleza wako na noma. Faster. Cheki cheki na kuingia pale kwa madamba makosa pale basi majambazi wapate kuwafuata fuata tena. Wololo wololo wololo. Kwa wenzetu hapa itabidi pale ni kaguni ponye, la sivyo kweli watapepetwa marisasi washangae. Cheki. Mavifaru nakwambia kumbe ni zile madamba bigi bigi noma noma. Makosa. Wowo lala. Ngoko nto wathira. Huku bahati hatuna. Ai, nderevai. Na kwa kawaida ni Onero mwenye huaga yuajifanya pro. Leo nakuambia utapelekwa na madamba ushangae. Right. Umepeleka, yani umezoea kupelekwa na zile magari za, yani magari za masinya za New York. Lakini leo hii wacha wacha. Fika position waliona pana hapa, itabidi this time knowledge kuwashughulikia washenzi. Shuka pale basi, kumbe kwa lile jipu lao haraka haraka. Sasa pale basi ni wakanyage kalesa, ni kunoma kumechacha. Ehe, achilia dugi hapo ni kujiachilia wewe, ndio kurawira muthuri murata. Yes, aye aye Riet madamba bado sasa zazidi kukam kwa fujo, sababu ni kwamba kumbe already wenzetu wameeleweka ya kwamba wao wenyewe pale ni makauzi. Amini usiamini ni aje, marashi ni waga wapedi ujiga. Cheki manze pale ni kule kichakani, kanyaga kubwa kubwa na madamba bado pale kamjeshi vile vile wana kama pa kwa fujo vinonzero. Uishe maskini wenzetu, labda bahati zitoke juu kwa mwadhani zionyeshe kama mvua tizama. Walalai. Ni nywinywe mtafanya sama mshangae. Iko nini? Asante sana. Washenzi ni wengi kusema tosha. Makombora plus maridhe manze, kumbe hakuna kuziongoza. Fasta fasta bado pale ni kuingia kule kichakani, at least kimbilia getaway. Yani tafuta usalama. Wanyina. Waya baba. Ndakwira mtu arathiribira riera-inĩ na akona viatu za mokanye. Alishindwa kukimbia. Basi mikono juu. Morio kama onyesha venye tu huko ghafla. Mwathani. Kaiye jamaa, kwani hujui Mungu? We, unavyatuliwa marisasi wapi? Iza sana. Bora magaidi ni wakufe. He, usijaribu hivyo tena chali yangu we. He, riu ni ria hunyoka itheru. Right, lakini kamtuende. Lolo lala. Vipi vipi majamba zinakuambia bado ni wengi. Kwa wenzetu na wao ndio hawa already pale basi kumbe wanapenya penya, jua ni kwamba already wako na uniform sawa na za majangili. Ehe. Cheki cheki makauzi nao pale basi kweli wanapiga ruti vinoma. Maboi chungeni zaidi. Waliotambani manze pale basi kumbe wanaofahamika kwa urahisi ni wenzetu hapa. Makosa makosa. Wewe mikono juu. Hapa hamuna bahati. Woi, ilibidi pale mpaka mwanaume ni ajisalimishe kidogo. Kumbe vipi mambo? Tebeni. Wa lipua pale majangili. Aya. Neke. Shikilia nyita nyeni fyeka washenzi. Chukueni bude tuendeni manze. Right. Oi. Kumbe maskini pale walipata nini? Kifaru aina inameni. Walalalala. Majambazi. Sema kufia kwa pitwa nao pale basi malizua na makobora. He. Nilita lito no usioleka uguo. Nani huyo manze pale kona mioto hivyo?
Yes. Manze, hizi damba ziko fiti. Zinamesha majangili vinonzuru. Kawaida, yote ni onero. Ye mwenyewe ni chizi. Swafi. Kafikiria pale basi kumbe sasa hivi yetu wameepuka, lakini kibarua bado. Jua ni kwamba kumbe wako na kazi ngumu, sababu ni kwamba bado hawajaja kuwa na habari pahali na penye kwa sasa hivi ile missile warhead ilimo. Naamini usiamini already kumbe iko mikononi mwa wale wabaya. Naamini usiamini already pale kwa sasa ikishaweja kufika mikononi mwa wale Machechnia.
There.
Hiyo kitu hata kufika upande wa Amerika itakuwa pale basi kweli ni kazi rahisi vilivyo.
But the
Ulala.
What's going on?
They're taking the missile to a coastal town.
Why? Is there a military base there or something?
There's only one reason to transport a missile to the sea. They never had any plan to keep it.
Right, wasikia kwamba kumbe already pale plani walionayo si ya kuja kuiweka haswa, walikuanga pale basi na mpango wa kuja kuipiga black market. Makosa. Na ibidi sasa kumbe wenzetu lazima waweje ku make sure ni kwamba kumbe sasa ile missile yenyewe kabla pale basi niweje kufika upande wa pili pale kule baharini. Right. Wenzetu sasa wamekabiliana nayo. Kwanza this time alikata kauli tena ni kuja kumpigia Francis. Najua ni kwamba kumbe already pale walikuwa wamekatana na Francis. Already walikuwa wamemalizana. Aha. Lakini noma kaja kumuonyesha ni aje. Abia Francis pale basi tuje kupatana hapa kwa hii makutano. Na weje kuwafugililia njia hawa wajiga. Francis tena kusikia vile. Wewe manze mnatoa za macho ama bado ni job zingine za wana hapa hivi za kufanya mtu akufe?
Ben Franklin never had a right.
Right. Tunataka pale favor ya mwisho. Hii favor. Lakini haisuru. Kidogo lile roli lenyewe lasemekana ndilo hili. Fasta fasta najua ni kwamba kumbe already pale ni aje. Yes, kuna basi naro la shule lililoja kupita pale katikati. Woi ma escort nazo ndizo hizo. Basi kabla pale basi kumbe una habari alijafika gidhaa. Yes, walifiatua gurudumu. Eti lisemekane pale basi lenyewe gurudumu na limefiatuka. Cheki. Masoja hapa na kumbe sasa msafara ulikuanga mwingi. Weni aje dere manze si muondoe ili roli hapa. Hapana munene, si roli baya. Yes, ni gurudumu baya, kuja nikuonyeshe. Tumepiga kona, hebu angalia, gurudumu ikakaa chini burati kwani iko nini? Sasa nikupenda kwetu ama nikupenda kwa roli? Walala. Kidogo roli nalo lilikuja likaja kupata lile basi limechapa chapa hapa mbele mbele. Akina Bire wako inadi pale kuja kuwachuja wale mawochi bio bio. Wewe dereva. Ona mbele. Faster faster sasa kumbe una habari namna gani waishi maskini pale akina dere kule berebere wote ni warazwe chini kisha na maana. Asante sana missile yenyewe na iko inadi area. Walana.
Did they give you an answer yet?
Not yet. I'm still waiting. They're surprised as hell, though.
Can you blame them? They sent us around the corner for a quart of milk and we came back with a whole fucking cow.
Wo lala. Safi kabisa. Kumbe sasa una habari pale basi kweli mwenzetu unavyoje kumpigia sonko wake. Zaidi ya mbele kumbe sasa hivi plani na nia yenye iko amini usiamini already pale ni venye kwa sasa at least pale wangaliweje kumhakikishia missile na sasa hivi wako nayo. Kidogo kikiapa naye kumbe sasa ni aje kuwatibutibu wenye waliokuwa wameumia umia hapa. Supuyu adaye mwenyewe ni expert wa hizi missile. Zaidi ya sana. Yes, kama jamaa angekuwa ameumia umia sasa kwa makombora hiyo nayo angejua pale venye angemtibu.
Get the hell away from it.
Say again? Satellite is going out of position, over.
The Russians want to send a cargo plane for a pickup. There's an abandoned airstrip near you. Based on your coordinates, I'd say about 10 miles north.
Okay, it looks like it's off this road here.
Walana. Besti pale basi kumbe nikuja kupatia na mpaka location ya pahali na penye wako.
Go and then
Wazi kabisa kumbe sasa hivi una habari ni aje director naye pale basi alioja kumuonyesha uridi mpaka wasana wakati pahali penye watakapoja kupatia, yani kupatana ni kwa airstrip fulani.
Sure.
Wazi, lakini kumbe sasa una habari ni aje kwa mwenzetu already naye pale basi kweli na aweje kuwa yani kuwafahamisha mwenzake, lakini
Russians want to fly us out themselves.
Ehe.
Back to Moscow and give us a whole big sloppy kiss.
Great. You know, speaking of sloppy kisses, you remember Masha? Wouldn't mind looking her up when we're there.
Ah ah.
Best alifikiria kitu fulani hapa.
I'm not sure.
I am not sure.
First, the Russians were embarrassed about this. All of a sudden, they want to fly us back and roll out the red carpet.
Exactly.
Sense.
Ai manze, hiyo kitu ileti shangwe. Lazima hata sisi wenyewe tuweje kuwa na plani B yetu. Zaidi ya sana, hawa majambazi wanaweza kuwa kumbe sasa hivi kweli wanashirikiana na gava yenyewe. Ibidi hakuna mtu wa kuamini hapa. Lololo lala. Na si cha mchezo, sababu ni kwamba kumbe manze chunguja ngware asubuhi kesho yake wakiwa wameongoja uridi pale kutakuwa na chopara kuja kuwa yani kuja kuwatoa location yenyewe hii waweje kupelekwa mpaka upande wa pili pale kwa ile airstrip Kaliuma na Vinonzuru. Kiaje sasa? Cheki cheki already kabla pale basi kitu ni itwe wanajeshi walianza kumwagika. Ene ulimo ona ujanja sasa makosa. Ibidi tena maskini pale basi kumbe wenzetu ni waanze pale kujitetea mikononi pale basi mwa wale majambazi. Ai, kweli kweli nao maboi walikuanga pale basi kweli na plani na hawa wezi yani washenzi. Safi safi. Ibidi tena makosa pale maboi ni wapate kujitetea. Kagua. Lolo. Na turamenyaga kanezia, yani tulikuanga na habari kangeumana hivi. Sabes. Kawaida yake bile. Sana shughulikia wajinga. Ehe. Bobo lala. Ai. Brother brother. Inakwambia kumbe sasa ni story ingine ile tishangwe. Wacha wacha. Wenzetu manze pale basi kumbe lazima kweli waweje kutafuta plani na njia za getaway. Haraka iwezekanavyo manze pale basi ni kuja kudhibitisha na kumake sure. Ai, wajinga. Hawajawazoea ukai. Shira shira thiĩ kũrĩa ũkwendaga. Nĩ atĩa? Ehe. Makosa makosa. Washenzi leo ni leo. Santa. Tumelia kumelia. Tuchomoke tata. Mambo bado. Wenzetu manze kweli kibaru kimekuwa zaidi ya venye walikokuwa pale wafikiria. Kagua. Ehe. Ni kubaya hapa. Talalai. Wawa. Manze ni kubaya hapa. La la la. Majangili. Bahati ya muna. Shwali. Saplani ya wenzetu ni waweje kumake sure ni kwamba wamerudi upande wa pili kule kwa basi. Service. Muofaya. Washenzi hapa kawaida na kuambia vilipuzi lazima pale wapatane nazo. Biri boy lazima hapa kumbe sasa weje kumake sure kwamba kweli amewashughulikia wale washenzi. La la la. Tika yulimo. Wewe wacheni kwanza tuwaweke mugeki hapa kupita ni ngori. Safi safi. Weka pale kwa bora ina ni ya nini? C4. Kisha na maana wacha wajilete. Yes aya. Haha. Majangili koli wamesikia uzito wa wenzetu na ni haraka upesi tena, kumbe this time waweje kurudi kule kwa lile basi lao. Wa make sure kwamba kwa tata manze pale basi washaweja kujipa shughuli, kwani Iristo manze imebaki kuwa nyingine ovyo. Aha, tuende. Ai. Right. Kule kwa basi ni speedy speedy tata. Wanyina shika kalobosta chali yangu, nilikuambia ni mimi na wewe. Funga mlango kisha na maana. Wacha tujipe shughuli manze, kumbe kwa lile basi na umecheki pale basi kweli lenyewe venye limeishaisha. Majangili na wao kumbe kuona vile ilibidi this time pale ni waweje kurudi kule kwa roli kuangalia ati hali iko namna gani. Walipata kuna message maridadi hapa. Inasema nini?
Your ass goodbye.
Kiss your ass goodbye. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Tunaweza lipuka dakika yoyote. More fire. Imagine makosa makosa manze, kumbe washenzi lololo. Right, already kumbe sasa ikaweja kubainika vizuri ya kwamba manze pale basi wenzetu wako kivyao peke yao. Naamini usiamini, sasa pa kuna lingine moja kwa moja ile kago yenyewe niweje kupata kufunguliwa, kisha na maana sasa ujanja na ujeuri wake kike wetu hapa niweje kupata kutumika supu. Alidai ni kwamba kumbe buto ni yo burungo, kisha na maana sasa kumbe hapa kwa hii missile warhead kuna hii kago yenye pale basi sawa ndio iko na haja na supu anajua pale basi kuidisconnect mdogo mdogo hapa kawaida. Kumbe una habari wale maboi wengine na wao manze wanaona kitu ni yani ni kubwa.
The double cross me.
Ino ndakwira.
I've lost
No itwambatie ndagika o yothe, lakini supu kawaida pale basi kweli yajua kazi yake na taria hapa. Aha, mdogo mdogo namna gani waya pale basi kumbe zote nikuja ku make sure ni kwamba amezifunganisha. Kisha sasa kawaida, yes, missile ni ile iliyo ndani, engine yenyewe ndio iko na haja. Hizi zingine, hii nuke sasa ndio iko na shida. Sawa sawa. Haitaki mikono mingi wadhi. Wachani kuleta mikono mingi. Hii sasa, hii ndio kombora. Cheki, wale wengine wanaguaya mpaka hiki kishero kingine. Wakaonyeshwa hiyo ni body. Ucio ni mwĩrĩ. Injini nĩ ndeheria. Hiyo hakuna kuguaya.
Neil, you want a drink?
Right, ni aje mtu anataka kanywaji hapo mkono juu. Enyewe supu aliweza kudai ni kwamba hii kazi manze ni yetu. Wa potato vodka. Ndakwira ni ukanyua ugathukia thura mara hiyo hiyo. Bila kuja kuonyeshwa pige puff puff pass na venye anapenda pombe, jamaa alidinda. Adai ni kwamba kumbe yeye mwenyewe hataki. Kijana, ngoja, ati mnasema manze mtu anakaaje? Ii, na yenyewe mtu anaharibu sura jo. Kwani hii ni nini? Yana, ngoja, mimi nikauka. Mimi ndakunywa nicheke. Wazi. Baadaye kumbe una habari vipi? Billy alikuanga na zake mambo hapa. Kwa sababu ni kwamba kumbe kuna sometimes manze jamaa anakuanga na kimudi kingine hakieleweki. Imagine ni kwamba kumbe akadai ni kwamba kweli ataweza kwenda kule kwa mtaa ulio karibu. Ye mwenyewe pale basi kumbe ataenda kujienjoy. Na akauliza kama kwamba brother yake wanaenda pamoja. Boy akaweza kumwambia ama Joy akaweza kumwambia zi.
Damn right I am. That thing's worth at least 2 million. If you weren't a bunch of Girl Scouts, you'd get it.
You just keep on telling yourself that, Bill.
I'll look you up when I'm out of cookies. You coming?
Are you coming? Azi. We brother, kama unaenda, we jipe shughuli, mimi niko na maboi wenzangu hapa. Worara. Makosa, makosa, huyo pale basi kweli amejipa shughuli. Usijali bra, yani usijali mtu wangu. Kibro kinakuanga sometimes hivyo. Sijui ma mood kiuto wapi hapa hivi ka kidem. Urajirana ni Joy. Ni atia? Hawana wao, asante sana already ni aje. Mori hapa kumbe yukadokado at least pale kumbe wako na kike. Jua ni kwamba kumbe supu manze kweli ameona yani mara kadha yenye maskini beshe mwenzetu pale ameokolea, yani amemuokolea maisha yake.
He's down on his luck lately. That will change.
And what about the rest of us? Do you think our luck will hold?
Lasted this long. Maybe you've been our lucky charm.
Me?
Yes.
No.
Wo, wo, lala. Mtu wangu vipi?
Saved my life.
You saved my life.
I never had a chance to thank you before.
Wa, I never had a chance to thank you before. Ndo unasema wazi wazi. Haisulu liwe liwaro. Asanti, hiyo si tafadhali. We ni aje buda? Kijana amekuja hapa hivi eti kuitisha do ya sapa.
Wants to know.
We jipe shughuli, tunauliza tunakula nini? Na hapa hakuna mwitu eti tunaweza winda swara. Buda boss manze. Tushughulikie. Elio limwe. Ndiukura wira kubafu. Oh, no, no gucoka. Kwenda kabisa. Yeah, wewe uone kuna shughuli zingine zinaendelea hapa. Kukuja niki turaria ki? Yes. Wewe ithambe moko undie. Kawi mukigu mundu. We kwani ni mjinga? Alright, asubuhi kesho yake kumbe sasa ni kidhana wakati pale wanashambulia kanyama. Yes, sasa hii. Yes, ni nyama aina gani? Ni ostrich? Yeye. Ama ni kuku ya kawaida? Wewe unajali ni ostrich ama ni kuku ya kawaida? Si tulikuuliza tunakula nini jana manze ukatutukana. Yes, hizo ni zenyu. Wako hapa wametulia. Wasiwe na habari ni kwamba kumbe majambazi nao manze plani yenye wameundia. Brother, nakwambia ni ingine mwa wazimu. Ghafla. Imagine kwamba kumbe sasa walistukiaga pale chopa ya kivita. Lololo la la la. Tafash, tafash, maskini pale basi kumbe ni kwa wenzetu. Maboi namna gani tena hapa manze ni unyo unyo. Waweje kujipa shughuli kwani already mambo yashaweja kuonekana hapa brother pale ni tofauti kinyume na matarajio yao. Mbuga mbuga. Rasha rasha majangili kumbe sasa hivi hawawatakii mazuri. Najua ni kwamba ngori already ile missile warhead tayari ilikuanga upande wa pili kule ndani ya lile basi manze likaja kupatwa na nare. Amini usiamini, plus maboi wenyewe wanalipukia upande wa pili kule ndani ndani. Aha, noma hii. Makombora tata. Aha, jajai. Maskini. Nema, na matire na bata na ciana mateciarĩire. Kweli ni kubaya. Ateke. Nema ni agũrũki. Kweli hawa ni wazimu. Hawa hawatupendei, yani hawatutakii mazuri hata. Ai.
Rieta. Ilibidi kumbe sasa ni waweje kuona kuna otherwise watafutililie pahali na penye njia imepenyea pale basi kule kwa tunnel. Huko tu ndiko pahali na penye kwa tata wangaliweja kupata plani na yani ya kufaidika pale basi wapone chupu chupu. Morio naye ilibidi pale ameshanoka sasa ni kuja ku make sure right. Shuka sasa hivi na weje kabiliana na hili chopa kivyake tata. Makosa kumbe yani chopa naro kuja kuona wameingia kwa tunnel wakaona kamoja kameruka haka sasa ndiko kwanza penye yani kenyewe watashughulika nako. Lo, maskini mwenzetu Mr. Nick Castle, chunga zaidi. Sasa hapa utamulikwa na washenzi manze pale plani na njaro ingine wazimu. Bahati hauna. Rieta. Kule airi airi rasha rasha ni aje makosa. Morio. Leo bahati nakwambia kumbe hauna. Ulicheza pale basi kweli na Marashian marong number. Hii ni ma kweli kweli, hawa ni machizi, hawa ni mafara. Cheki mwadhani yani mane makega lalalai noma raita iko nini manze? Naye ni aweje kutafuta penyo manze pale basi, kumbe chunga maisha rala. Bahati alipata penyo, kaingia upande wa pili kule ndani ya zile pango kabla washenzi waanze kuulizana tena ameenda wapi. Safi safi, ni aje mambo right, yuwa penye upande wa pili kule juu juu, washenzi wakapoteanwa na yeye. Bahati kana kuambia mwanaume ehe, lolo lala fasta, kumbe ni aje safari yake na weje ku make sure ni kwamba amepapa mpaka upande wa pili kule juu ya ule mlima kudhibitisha kwamba tata amerikaribia lile chopa kabisa kabisa. Wala na kumbe nini chopa nalo sasa razunguka upande wa pili liweje kupata penyo sasa. Imagine ama liweje pale basi kuelekea upande wa pili kule kwa lile tunnel. We mtu wangu, tutaongoja mpaka saa ngapi? Walikata kauli eti ni kwanza kwenda pale basi kuangalia kuchungu upande wa juu juu. Wachuge zaidi, sababu ni kwamba kumbe already chopa la kigaidi liko bampa kwa bampa pamoja nao. Kagua. Wa hata kabla hawajachoa kichwa. Wolololololo. Walipata ni aje makmende wako hapa manze wamewategea. Lo, hiyo ni tisho. Wakaonelea vizuri hadi kurudi marudhas. Lakini asanti sana. Pali na penye kumbe position mwenzetu yuko. Na hapo this time pale basi kumbe ni aje. Nyinyi mutasikia uzito wa maguruneti. Tuende. Muofaya. Yani ugayo doge. Ongeeni lingine tata. Bahati nakwambia kumbe ya Maulana. Walan. Ilibidi pale basi kumbe ni mpaka nyakati za majioni jioni this time pale basi naroja kuelekea mpaka pale na penye pale walikokuwa wameahidiana na lile jahazi, sababu hii ni siku ya tatu na ya mwisho. Ngori ni kwamba kumbe una habari ya tabili mwenyewe ndio yuwaonyesha manze wasesi mameni sasa hivi. Jamaa alifikaga kitambo gani? Naamini usiamini kumbe Bile naye ni mujiga ati ashabeja kunegotiate pale na wajiga waliokuwa pale wana Chechnya haswa wenye waliokuwa kumbe this time ndio waweje kupata kununua nini ile missile warhead. Ni akina Gateru. Neke modo, kwani ulifanya? Manze nilifanya hesabu ya haraka haraka ikabidi nione ni aje. Yes, hii pesa haiwezi potelea hapa, kuna mita 10. Si tuwapatia jiga pale ile missile sisi wenyewe tujikate. Imagine. Biri ame make deal yenye kumbe watata hivi hata wenzetu hawakuwaga pale wanatarajia. Unakolea bogo.
Rick.
Wewe rĩu hĩndĩ wahĩtana ti rĩngĩ.
Rashid, this is my friend Rick here.
Huyu ni best yangu Mr. Rick na yeye mwenyewe ndiye ako na ile missile safi. Sasa kumbe ilibidi wana Chechnya walikuanga na habari ya kwamba wana Russia ndio wataweja kuwauzia ile burungo, lakini sasa hata hawajali. Bora tu kumbe sasa hivi deal ni iweje kuendelea. Already washenzi wenyewe chapa wako nazo hapa. Cheki mambo. Biashara ugayodoge. Uh-oh. Wenzetu walidai ndio pesa ziko hapa lakini missile hakuna. Hizo ni mita 10 brother.
Stop friends on that, man.
Yes manze, imagine. Hii ni pesa inaweza ikatutoa kwa umaskini. Lakini hebu ongoja.
Yeah, Uncle Sam never treats us good. What's the matter with you? We didn't come this far to do
Right, nini na wewe? Yaani nini mbaya na wewe bro? Nilikuambia vizuri already mambo pale basi yatakuja kuwa ni mabaya hapa.
The missile here.
Right, we don't have the missile here.
Fear in our work. You can have them.
Wewe manze, kumbe mnaweza mkapata pesa moja kutuambililia missile iko wapi tuiende, lakini kumbe una habari vipi?
Missile.
Biri hapa alidai ni kwamba missile haiko hapa, iko pahali fulani, tutaweja kuwaendea mara moja. Wewe kijana unatucheza.
No, the missile's not in the van, man. You thought that... No, no, Rashid, look, there's been a big misunderstanding.
Wowo lala.
I just brought Rick here with us so that the two of you could have a little powwow. He could see the color of your money, which is a beautiful shade of green. Now we have to go and get the missile.
Kijana, Wewe unaleta kunyeta, sisi hatuchezangu ina sisi.
And I will send my own
Right, utuambie missile iko wapi sasa tuende tukawe, yani vijana wangu waweje kuiendea. Jamaa kadai hapana, sisi ndio tutaiendea. Mtaiendea na gari gani? Sababu ni kwamba already hamuna gari.
transportation.
You don't have any means of transportation. Gari likapepetwa marisasi. Asi hapa already mambo yameanza kuonekana pale, anaweza kuwa mengine mabaya.
Do the same.
Ala, na kucheza deal pale basi na wana Chechnya, utaanza kupoteza kamjeshi wenyu. Ghafla woishe maskini pale pilot alipatikanaga. Kijana naye maskini pale basi kweli kuja kuleta nyoko nyoko Joey watu wa maritati. Wacha wenzetu kuona vile wakaona hapana. Nikimwa tumenyana na ihenyo. Mbona kutuzoea na haraka haraka hivi? Wacha. La la la. Makosa makosa. Ona ushenzi wake Billy manze pale basi kweli kupenda na kutaka zaidi. Wenzetu Karoli kashaweja kupataga pale ama kabasi kashaweja kupataga mofaya. Haraka upesi unaoja kutoa ile missile warhead inadi kabla pale go boom. Haraka haraka tata. Kisha na maana wowo lala. Kitu nakuambia pale basi kalipuka lipuka. Cheki sasa stori zake Billy. Kuja kutaka zaidi. Jamaa kueleza amepoteza yote. Zaidi ya sana. Imagine pale maisha ya brother yake mdogo na kijana venye alikuanga kweli amejifanya mjanja. Brother brother. Hapana kuambia kumbe mambo yamekuwa ni mengine tafash. Modo. Ndarathiĩ iherero ngwambia kuna ngũ hau hau. We niwe wanyonia maya. Wewe mwenyewe pale ndio umenifanyia haya. Woishe kijana namna gani baba? Mimi usiamini woishe hapa yuonekana pale basi, yani Joey hakana bahati. Imagine. La la la. Billy namna gani? Sasa urafi wake manze, kumbe this time kijana umemfanya vipi? Venye huaga yuwapendelea yote na venye huaga yuwagabo yote, amini usiamini pale amepoteza yote. Haha. Mambo ni mabaya. Haisulu kuvunjika kwa mwiko so mwisho kusonga ugali kabisa pale basi ilibidi kweli noloje kulichukua lile jahazi this time noloje kuelekea upande wa pili manyumbani. Noma noma ni kwamba kumbe this time waloje kuona ni aje hii missile hata kuna gava inayofaa iweje kuwa nayo, sababu ni kwamba kumbe hata wagava wanachukulia ushenzi ushenzi.
It's right Down on to do the right thing with it.
Aha.
Mother Nature.
Right, mbona tusitumbukize hapa baharini na hiyo story pale basi imalize na yani imalizike na imalizike kabisa. Walala. Ama kungekuwa na noma kiki aliulizwa.
See
Kaweja kudai ni kwamba kumbe bahari ni kubwa sana, haiwezi kuwa pale basi kumbe na kitu inaitagwa radiation.
will contain the radioactivity.
Ehe. Na kiasi ni kwamba kumbe sasa already ile missile yenyewe ikiweza kutumbukia pale basi kuishi upande wa pili kule ndani ya maji, hakuna yeyote atakujua, yani atawaijua iko area zenyewe. Manze buda boss ni aje? Mete kibradhangu pale amepoteza. Wewe ndio umefanya brother yako apoteze. Lakini kama ma respect za mwisho mwisho, kumbe una habari hapa Billy aliyoja kudai vipi? Joey kama kawa manze alikuanga yuasema kama atakufia baharini azikwe baharini. Hiyo ibaki kumbe sasa ndio respect yake ya mwisho ya kijana mwenyewe. Imagine. Right.
It's what Joey would have wanted.
Okay.
Haisulu.
Thanks.
Kama hivyo basi kumbe ndio angetaka na si pale kumbe sasa tutaweza kumuongeza kitu ingine ya haja ndani yake. Ile missile bado. Sasa itabidi pale basi tumemzindikisha pamoja naye ama pamoja na yeye wote upande wa pili. Ndio ilikuwa ni huzuni waishe maskini pale kumbe kwa wenzetu, lakini sasa manze pale basi kweli hakuna lingine. Ehe, waliamulia sasa kumbe hakuna otherwise. Ehe, brother, sasa wewe na hii missile mtaenda kuongeleshana nayo huko huko, kwani sisi wenyewe hatuna lingine chenye tunaweza tukakupatia kama zawadi. Makosa makosa. Moyo hapa ni kilio, lakini nakueleja manze, amini usiamini, ye mwenyewe pale basi ndiye akaja kujitenda hapa. Wolala. Woi. Ndakwira gutiri wirira gagithie tagicoka. Aiaiai. Rrr. Kijana ni onori onori upande wa pili kule baharini. Safi safi. Mahwero watamshughulikia. Ehe. Wowo lala. Haisulu kama mbaya mbaya. Walana. Na amerojo kuonyesha basi ni Black Sea Lady aka Special Forces. Asanti kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu Daddy.
One click.
DJ Smith.
DJ Eustace.
DJ Natty.
Team pull up on the other them a flash. Push to the boat, pocket full of cash. When the girl them see we all of them a scream. Black cat like a fire gash. Them on the paper chases like 100-meter dash. Step up on the stage, we got the works them a fi mash. I saw the cameras a flash. Daddy, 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 daddy.
DJ Smith.
Daddy, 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 daddy.
DJ Santos.
Daddy, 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 da. Ah, ah. Daddy, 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 da. Daddy, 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 da. Ah, ah. Daddy, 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 da.
DJ Smith.
Napenda Yesu. DJ Nat in the mix, bringing to you the best of the best vibes.
DJ Eustace.
Napenda Yesu na hiyo hata si siri, amenitoa fire ni huko Misri. Walidhani nitarudi nyuma easily, lakini Yesu wewe umenisitiri. Injili wazi wazi tunahubiri, kwa vijiji hata na kwa masire. Upendo wangu na Yesu si wa siri.
DJ Eustace.
Mimi najua nitamwona one day.
DJ Natty, run it.
Meet up a flock make a girl belly dance, ban any man. Make no the flag a sang teni gun.
DJ Smith.
Mi wanga ni oriji, wengine ni waiganjo. So pea kalido, mi si jalido, mi ndaita Mr. Nice perform kidalipo. Jukasi pesa nani wetembea. Na hapo ndio mama mi wanipendea, menamo la ba madalas, unaweza nitavala. Mnifanya ama rapper wake wase wa lingala ala. Mimi nina swaga bala, Nairobi mpaka Tala. Kama ni kiatu mimi ni kimba na wewe ni akala. Niko na M-Pesa cooperative, niko na Equity. Pesa ni mingi nimevisha, so mimi na publicity. Paparazzi piga picha then tuzione BBC. Ndashi kama mita busy mejipa.
DJ Santos.
Baba yao ndani ya nyumba.
Wanna see you go down.
Yo, listen.
Wanna see you fall down. If you look upon Jesus, one fall down. Yeah.
DJ Natty.
People wanna see you go down. They don't wanna see you fly. Wanajifanya kupenda ndani ya
DJ Eustace.
Every devil plan me a man, and if it's evil me a shun. Every devil plan me a man,
and if it's evil me a shun.
Analeta mashida kama yupo simama wima. Analeta mashida. Act like you Neo, yeah.